Katibu Mkuu Idara ya Maendeleo ya Mimea na Utafiti Paul Rono aliongoza hafla ya kusherehekea Siku ya Udongo Duniani ama ukipenda Siku ya Mchanga Duniani. Kulingana na kauli ya kiongozi ama viongozi walioongoza katika hafla hiyo, Wakenya wana jukumu la kuhifadhi mazingira ili kupatia udongo virutubisho na hivyo kukuza vyakula vilivyo na afya bora. Hii hapa taarifa kamili ukiletewa na mwanahabari wetu Edward Nyamu.
Mada kuu ya mwaka huu ya Siku ya Udongo Duniani ikiwa ni kuimarisha afya ya jamii kwa mfumo endelevu wa ikolojia ya chakula. Wakenya wametakiwa kuwa na umakini wa jinsi ambavyo watakavyotumia ujuzi walionao kuimarisha udongo na hivyo kuboresha kilimo. Siku hii ni siku ambayo wakulima huweza kupata mafunzo au maelezo kuhusiana na jinsi ya kuhifadhi udongo ili waweze kuwa na mazao bora. Katika hafla iliyoongozwa na Waziri wa Kilimo Mithika Linturi kuadhimisha siku hii muhimu kwa wakulima, Wakenya wametakiwa kuhifadhi mazingira ili waweze kuimarisha afya ya udongo.
The positioning of soil in this government and looking at the agenda for this government on food security, we need a healthy environment for our crop, for maximum production and also to produce healthy food, not only for Kenya but also for the world for export.
Kulingana na Katibu Mkuu Idara ya Maendeleo ya Mimea na Utafiti Daktari Paul Rono, kuna kila sababu ya kuhakikisha kuwa afya ya udongo inaboreshwa, akiweka wazi kuwa teknolojia ibuka inaweza kutumika kubuni njia mbadala za kufanya kilimo, akiwataka wakulima kukumbatia mbinu hizo.
We've been growing our crops on soil. And over time, when you look at our soil texture in this country, our soil structure and our soil health, that's been affected over time because of bad practices in agriculture, land degradation, climate change.
Wakulima vile vile wametakiwa kuhakikisha kuwa wanatumia mbolea inayofaa wakati wanapolima bila kudhuru udongo. Vile vile vijana wametakiwa kuwa mstari wa kwanza katika vita dhidi ya uharibifu wa mazingira, kwani wao ndio viongozi wa vizazi vijavyo.
Current fertilizers which the country is using now is blended in such a way that it will support healthy soil environment and healthy crop management in our farms.
Afya ya chakula ni mojawapo ya mada ambazo zimeweza kuangaziwa kwa kina, suluhu mwafaka ikitajwa kuwa ni kutengenezwa kwa maeneo ambayo yataweza kutumika kufanya utafiti wa jinsi ya kuimarisha jinsi ya kufanya kilimo bora.
We'll ensure that we incorporate the plans which must be put in place to address the issues of soil, which are under the soil policy program.
Siku ya Udongo Duniani huadhimisha umuhimu wa udongo katika kusaidia maisha na kuhamasisha usimamizi endelevu wa udongo kwa usalama wa chakula na uhifadhi wa mazingira. Edward Nyamu, Runinga KU.